Baba, uko ndani. Ehe. Bro, vilivyojiri kule ndani. Katugia masharti ya mawili. So tunataka utajiri. Na tukumbuka kwamba tumefuata huku pesa au utajiri kwa ridhaa yetu. Sasa kuna viwili tu nataka tukubali. Zaidi hapo maana yake huku hatutoki. Sharti mama mpaka fika sana hofia. Sharti la kwanza, mdogo wetu yule wa mwisho tumuue. Sharti la pili, mama tunaishi naye pale nyumbani. Kati yetu mimi na wewe mmoja natakiwa aishi naye. Yule mama tunaishi naye nyumbani. Eh.
Haiwezekani.
Sasa kumbuka kwamba huku tumekuja wenyewe, hatujaletwa huku, tumelazimishwa.
Hapana, haiwezekani. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Sasa sikiliza, kama haya hayawezekani huku hatoki mtu. Tusijaze wingi, maana kule bandani kuna watu wengi. Sasa mimi nilichokifuata hapa ni jibu hili moja. Na naomba uelewe. Nikiingia kule ndani natakiwa niwe na jibu moja kati ya mimi na wewe, nani anaishi na mama. Utajiri huu tuliofuata huku hatujalazimishwa. Sasa tusitaki kuongea tukawafadisha watu kwa sababu kila mmoja kaja na shida zake hapa. Usitaki watu wajue kama mimi na wewe hapa tumefuata nini. Sawa? Nijibu kama mimi na wewe nani anaishi na mama. Full stop. Akikataa tunambaka.
Mtu wewe.
Mimi siwezi kuishi maisha ya kimaskini mpaka leo bwana wewe. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Tusitaki kuishi tukusema mbona baba kaishi hivi mpaka leo anaishi tu na familia. Baba yale maisha akajichagulia. Kwa hiyo kama alifeli mpaka anafikia umri wa kutuzaa sisi, anafikia umri siku siku kutulea mpaka anafikia hapa, hana gari, hana nini. Ana misafara yake tu ya ajabu ajabu. Hayo maisha yake.
Sasa mdogo wangu, mimi nimepata wazo. Huwezi kwenda kumwambia mganga atubadilishie masharti. Hata mama tu ampe dawa ya kukubali mama mwenyewe. Tusifanye hivyo sisi.
Hilo ndo neno.
Eh.
Sasa sikiliza, tukubane kitu kimoja. Kama natugea dawa wewe ndo unaishi na mama.
Eh, sawa mdogo wangu, mimi nipo tayari.
Mi dawa nilishapewa. Dawa hii hapa. Pokea, wewe unataka mpaka tujaze watu? Sasa wewe pokea hii. Tukifika kule kimya kimya.
Masharti yake.
Wewe pokea masharti, baada mimi niulize masharti kule, wewe unaniuliza masharti mimi. Masharti yake madogo tu. Hiyo madogo tu. So mtindo kuandaa chakula ndo sisi tutenge maji. Tunatia kwenye maji. Afu siku tunakuwa kama ngamia. Tunakula chakula no kugusa maji ya kunywa. Akinywa kamba tunafanya ya kwetu. Kazi imeisha.
Sawa mdogo wangu. Sawa.
Sasa mimi nimemaliza.
Sawa.
Kuna jipya?
Hamna jipya.
Kwa hiyo mwanangu unamaliza.
Sawa, haina shida.
Nakula mzigo.
Sawa.
Safi. Sasa sikiliza. Wewe ndio hivyo. Mimi zangu ndani kumalizana naye. Kila kitu fresh. Au vipi? Hey, mwaka wetu.
Wewe ndala mbona?
Hey. Mambo mengi.
Ah, usifai sasa.